Nimekupenda. Bwana amesema na mimi, afu umepata bahati sana. Oh, kukutana na mimi. Hebu jiulize, watu wengi namna hii, wewe tu umeonekana. Na wewe ukija kutazama kweli watu kama 1000 hivi, wengine ni wazuri kweli kweli kuliko wewe. Unasema kweli inawezekana mimi hapa niko peke yangu. Kweli kaniona, inawezekana mimi ni mzuri kuliko wote. Kumbe hao wote unaoona keshawapitia. Hilo ni greda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma katika ule mstari wa ngapi? 20.
Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege. Nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege.
Na leso.
Na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa.
Yes.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu. Hirizi ni hayo maji ya upako, hirizi ni hayo machumvi ya upako, hirizi ni kila kitu ambacho mnakitumia manabii. Bwana anasema hivi, nami ni kinyume cha hirizi zenu ambazo hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu. Haleluya! Kwa nguvu, nami nitaachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege, na leso zenu nazo. Leso, si mnajua vitambaa? Siku hizi kuna vitambaa vya upako. Haleluya! Kuna vitambaa vya upako, si ndio? Anasema na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa kuwa ninyi mmemuhuzunisha moyo mwenye haki kwa uongo, ambaye mimi sikumhuzunisha, na kuitia nguvu mikono ya watu wabaya, hata asigeuke na kuiacha njia yake mbaya na kuhifadhika. Basi kwa sababu hiyo ninyi mtaona tena ubatili wala kutabiri mambo, hamtaona tena ubatili wala kutabiri mambo, nami nitawaokoa watu wangu katika mikono yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Watu wenye haki ni wepi? Watu wameuza vitu vyao kwa wingi, watu wameuza magari yao, watu wameuza majumba yao, mashamba yao, wamepeleka pesa kwa manabii. Manabii wamekula hizo hela. Hakuna hata mwenye kuona huruma juu ya mama mjane. Wamama wajane wanalia, amechukua mafungu yote ambaye yalikuwa ni kipato, ni kiinua mgongo cha mume wake, akachukua akakipeleka kwa nabii, akitegemea kitachukuliwa, kitazaa. Matokeo yake akijazaa, mpaka mama ana hasira. Nani wa kuokoa? Hirizi hizi hizi, maji ya upako haya haya, mafuta ya upako haya haya, chumvi za upako hizi hizi, ndizo Mungu anazikataa. Anasema kupitia mambo haya tumewahadaa watu, tukawadanganya watu kupitia hizi hirizi zetu. Unaweza usiwe na hirizi kama hirizi, lakini ukishakuwa na lipati lako la chumvi, hiyo ni hirizi. Ukishakuwa una maji, hiyo ni hirizi. Ukishakuwa na mafuta, hiyo ni hirizi. Mungu anazikataa, lakini imefika wakati Bwana Yesu anasema atawatoa hao watu wake na kuwapa haki yao. Haleluya! Dunia ielewe, nguvu ya Mungu haipo kwenye kukanyaga mafuta. Nguvu ya Mungu haipo mahali popote. Nguvu ya Mungu iko ndani ya mtu. Haleluya! Mafuta, someni, msidanganyike. Mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Mungu yako ndani, yako ndani.
Yaani tendo la kukuwekea mikono ni tendo la kupokea mafuta ya utumishi. Soma Biblia wewe, acha ushamba. Haleluya. Mafuta yaliyokuwa yanatumika kuwamiminia watu ni mafuta yaliyokuwa yanawaandaa kwa ajili ya utumishi. Leo watu wamejaza mafuta ndani, halafu wanategemea kwamba ndio mafuta ya upako, wakati mafuta hayo hayana kazi yoyote, kwa sababu ukimwambia wewe ni mchungaji, wewe hiyo sio huduma yangu, umejaza mafuta ndani ya nini? Halafu walikuwa wanapewa nafasi manabii, wanaenda kuzungumza na watu, wanaenda kuwamiminia mafuta, sio anaenda kumpatia mafuta abaki nayo, alikuwa anamiminia mafuta kichwani. Ndio maana hata ukisoma Biblia inasema kama mafuta ya beberu yateremkayo ndevuni mwa nani? Sio mafuta ya nini? Ya nini? Ya mzeituni. Sio mafuta ya mzeituni wewe kichaa. Haleluya. Nisikilize. Mafuta ya beberu yashukayo ndevuni mwa nani? Mwa Haruni. Inaonekana mafuta automatically yaliyokuwa yanamiminwa juu ya watu yalikuwa ni mafuta ya wanyama. Kama Yesu amekuja, basi mafuta yetu yako ndani automatically. Ukishampokea yeye, umefanyika kuwa mtumishi tayari, mafuta ya utumishi yako ndani yako. Sasa tunamiminiana mafuta ya mzeituni. Nikikuuliza wapi agizo limesema mafuta ya mzeituni, utaniambia? Haleluya, haleluya. Acha kudanganyika wewe, acha ushamba. Nasema leo, let me talk about this. Siwezi kuvumilia, siwezi kunyamaza kwa ajili ya jambo kama hili. Dunia inaangamia, dunia inaangamia. Wachungaji tunastarehe, tukiitwa na wakuu wa nchi tunaenda tunafurahia kula chakula pamoja na rais, tunafurahia kula chakula pamoja na wakuu wa nchi, sijui wabunge, madiwani, tunafurahia. Wachungaji tunafurahia. Kwa nini mnapenda kuyalinda matumbo kuliko kulinda roho za watu? Kwa nini unapenda kulinda tumbo kuliko kulinda roho ya mtu? Kula na mkubwa wa nchi unafikiri ndio ufahari? Unafikiri kujulikana katika nchi ndio ufahari? No, wewe ni nabii. Toa nafasi, toa nafasi ya mawazo yako, uwa mawazo yako, ruhusu nafasi Mungu aseme na wewe juu ya watu wake. Tanzania inaangamia, hatuna taarifa, tunafurahia tu. Oh, Ukraine imepigwa, Ukraine ya bibi yako. Sikiliza nikwambie, rudi kwenye msalaba sasa, ukamwona Yesu alivyoteseka, alivyoumia pale, alivyoteseka pale, akaumia kwa ajili yako, ndio utaelewa. Una kazi ya kushabikia habari ya vita ya nchi nyingine, unafikiri hapa na Ukraine ni mbali? Unafikiri wakiamua, Mungu akiamua ishuke hapa Tanzania, unadhani inashindikana? Haleluya, haleluya, haleluya. Tanzania mpaka sasa hivi ipo katika hali mbaya. Kuna nabii gani anaona? Nabii gani anaona nini kinaendelea katika nchi? Alafu tuna tabia, tukishaona tatizo limetokea, mimi nilionyeshwa. Nilichukia hata manabii, eti kifo cha Magufuli kimetokea. Mimi nilionyeshwa kwamba Magufuli atafariki. Mimi nilionyeshwa. Hivi Mungu anakuonyesha tu kwamba Magufuli amefariki bure? Waza vizuri. Yaani Mungu tu akuonyeshe kwamba Magufuli atakufa bila kukupa suluhisho la kifo cha Magufuli. Acha umbea nabii. Watu tunaomboleza. Nilikuwa nimeonyeshwa kabisa kwamba Tanzania itakuwa giza. Kwa hiyo mwanga ulitoka wapi? We mabuya so. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kutabiri ujinga na mimi nakuangalia. Yaani tuwe tunaangalia, sio kila mtu anayesema nilionyeshwa ukajua kwamba alionyeshwa kweli. Hapana, kwa sababu Mungu anapoonyesha kifo, kwanza yeye hafurahii vifo vya watu.
Amina.
Na nataka kusema kifo cha Magufuli hakikuwa Yaani Magufuli alikuwa hajafika the end time, hajafika mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo kama nabii alizungumza, kama Mungu alizungumza na nabii kumhusu rais wetu Magufuli, alipaswa kupata suluhisho au alipaswa aende Ikulu akawaambia kwamba Mheshimiwa Rais, Bwana amenituma, haijalishi pakoje, haijalishi kuna nini, ni lazima mwende aseme Mheshimiwa Rais, Bwana amenituma. Nani leo akwenda Ikulu kupeleka ujumbe wa Bwana? Tukipatwa na matatizo, niliona kabisa hiyo katika ulimwengu wa roho, niliona. Uliona wapi wewe muoga tu unaweza kumkimbia paka? Haleluya, haleluya. Wewe paka unamwita chui, na chui je utamwita nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sipendi matatizo yanapotokea ndio manabii wanainuka anasema walitabiri. Sitaki. Tueleze sasa hivi, tuambie sasa hivi, tunataka kujua. Ndio maana hata Yeremia aliposema Bwana amesema atawapiga, ataipiga, atawatandika kama alivyopiga madhabahu ya Shilo. Majamaa yakakasirika. Unajua kipindi Elia anazungumza mambo yanayotarajia kuja. Majamaa yakasema tena huyu Elia ametabiri kwa jina la Bwana.